Ni dini ya kupendana, dini ya kupeana mawazo, na sisi tunamwamini Mungu ni mmoja na Yesu ni mjumbe wa Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mungu. Sisi Waislamu tunasali mara 5 kwa siku, sio kama Wakristo mara moja kwa wiki. Ikiwa kuna bwawa hivi au mto unapita mbele ya nyumba, mtu kama anajisafisha mara 5 kwa siku, atabaki na uchafu huyo? Au yule anajisafisha mara moja kwa wiki, sangine hata hiyo wiki haendi kanisani. Dini ya Kiislamu inaamrisha mambo mema, inamwamrisha Muislamu kuwa mtu mzuri. Mwisho wake kuna hukumu. Ukishakufa unahukumiwa. Ulikuwa unafanya mazuri, unaingia katika pepo ya Mungu. Unafanya mabaya, unaingia katika motoni. Uislamu sisi tunacho kitabu kinaitwa Qur'an. Qur'ani ni maneno ya Mungu, sio maneno ya watu kuandika na kuyabadili kila mwaka. Qur'ani ina kila kitu ndani, inaamrisha kila kitu, ni maneno ya Allah. Lakini vitabu vingine sio vitabu vya Allah, vinapingana maneno yake. Ukifuata Qur'ani unapata maisha mazuri ya dunia hii. Na sisi tulikuja kuwatembelea kidogo kueleza kuhusu dini hii ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu.